Kabla sijakuambia ni kitu gani ambacho Kizibo amekifanya na ni msaada gani ambao Kichupa au Kisoda anaweza kuutoa kwa Kizibo, naomba nikupatie taarifa za simanzi juu ya kifo cha Rahasa. By the way, Rahasa hatupo naye kwenye series ya Binti Yangu, as kwenye previous analysis, yani uchambuzi uliopita, nilikuambia tena kwa fakti tatu tofauti, nikakwambia hivi, huyu Rahasa kwenye next episode sidhani kama tutakuwa naye, si ndio jamani? Yes, so hatupo naye, lakini jambo la kutokuwa naye sio hoja kubwa ambayo imetuleta hapa, bali hoja kubwa ni kujiuliza ni upi utakuwa mwafaka wa Remi, kwa sababu matarajio aliyokuwa nayo ni Rahasa kuweza kumrudia na kuwa mme na mke tena. So amesha dead, what will happen? By the way, naomba niwapatie pole wote ambao mmeguswa na kifo cha Rahasa. Mungu akaipumzishe roho yake huko ambako imeenda, na ndio hivyo, hakuna namna. Mashabiki najua wameumia, lakini huenda kuna kitu kizuri kinakuja hapo mbele ambacho kinaweza kutusafisha machozi tulionayo. Then tukija kwenye concept ya Kichupa pamoja na Kizibo, nina hakika Kizibo ametoa mimba. Yes, na kwenye uchambuzi uliopita nilikuambia Kizibo lazima atakuja kujaribu kutoa mimba baada ya kukanwa na nani? Na Lufa. Sasa swali ni je, Kichupa amekuja hapa kufanya nini na anaweza akamsaidia Kizibo kwa namna moja ama nyingine? Nitakwambia hapo mbele au tutaichambua vizuri hapo mbele. Then concept yetu ya tatu, Sonia na mganga. Kwa nini Sonia amekuwa mwepesi kumkubali mganga? Ina maana kwamba hana kwa kwenda, au kuna mpango mkakati kwenye akili ya Sonia ameuplan? Yes, kuna mpango mkakati ambao mimi nafikiri Sonia ameuplan. Je, ni mpango mkakati wa namna gani? Just relax. Timothy nitakuwa hapa, nitakusuka ubongo ili uweze kunielewa zaidi. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari, mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concept tatu ambazo ndizo nimekujuza hapo awali kwenye introduction. Tukianza na mwafaka wa Remi baada ya Rahasa kuweza kutupotea kwenye series ya Binti Yangu, binafsi nimewaza kwamba kwa sababu this time Midevu alikuwa akimtamani Remi na Remi alikuwa anamtaka sana Midevu, kwa hiyo yawezekana Remi akaenda kujishawishi zaidi kwa Mr. Midevu, hatimaye na yeye huko atakako kwenda akawatafunwa, halafu baadaye akaweza kusalitiwa. So we can't imagine kwamba ni namna gani ambavyo kuna actor ama muhusika wa pili ambaye anakwenda kuumizwa zaidi na mapenzi kwa maana ya Remi. Kile ambacho kimemkuta Kizibo sio cha kuchekelea, kwa sababu huenda ndicho kitamkuta Remi na ni second chance au second round ambayo Remi huenda akapoteza utu wake kwa Mr. Midevu. Lakini kama Mr. Midevu ataonekana kuto kumjali sana, yawezekana Remi akarudi kule kwa Kizito na kuweza kumshawishi, wakaombana misamaha, hatimaye wakaishi kama mke na mme watarajiwa. It is possible kama Remi atakuwa na akili ya kuku, lakini kama atakuwa na akili ya uchambua mambo anaweza asirudi. Sijui kama umenipata hapo. Yes. Na tukija kwenye hoja hii ya Rahasa, sijajua Karo itakuwaje, kwa maana ya kwamba ndio segment yake itaishia hapo kwa sababu mume wake amekufa. Sijajua, lakini nafikiri yule mdogo wake na Kizito, kwa sababu ni rafiki wa Rahasa na tulifahamu kuna project ambazo walikuwa wamezipanga na Patronize kuweza kuzitimiza, so anaweza kuwa mbadala wa mme wa Karo na yeye akaingia katika hiyo segment. We don't know, but tuna expect kwamba kila kitu kinaweza kika katika hiyo situation. Then tukija kwenye concept kuhusu Kizibo, ni dhahiri kabisa kwamba ametoa mimba. Yes, ametoa mimba baada ya kuona mme wake au mpenzi wake Lufa hamjali kwa namna moja ama nyingine.
Sasa ujio wa Kichupa katika hili eneo ni kufanya nini? Yawezekana kama amekuja hapa kwa mlengo mkubwa wa kumsaidia, sijajua kama ni kurudisha ile mimba ikiwa katika sehemu yake. Inaweza kuwa possible kwa sababu mambo ya kichawi sina ujuzi nayo na sijui, lakini inawezekana Kichupa akafanya namna mimba isitoke na mtoto akazaliwa pale pale. Labda atakuwa amekuja kumpatia onyo kwamba kwa hiki ambacho umekifanya matokeo yake yatakuwa ni ABC. It is possible kwa sababu Kichupa ni mtoto lakini ni mtu mzima katika umbo la kawaida, si ndio? Yes. So anaweza kama amekuja hapa kumshauri Kizibo na tunasema kumchama kwa kile ambacho anakiona. La sivyo, labda kuna msaada zaidi ambao anahitaji kumsaidia, kama kupeleka taarifa kwa Baba Karobo na Mdoli kwamba Kizibo amenyofoa mimba na hali yake sio nzuri, so anapaswa kukimbizwa hospitali. Na yeye kama akienda akifa, basi hizo dots mbili za kifo cha Rahasa pamoja na kifo cha Kizibo huenda zikawa zinatupeleka mwishoni mwishoni mwa hii series. I don't know, but tutaangalia mengi zaidi huko mbele. Then tukija kwenye concept ya tatu, Sonia amekuwa ni mwepesi sana wa kuondoka na mganga na amekubali kwa kile ambacho mganga amekizungumza kwa mara moja tu. Mlengo mkubwa ni nini? Binafsi nimewaza juu ya mambo mawili nikasema yawezekana Sonia anafanya hivi kwa sababu hana mtu rasmi kwa sasa. Baba Karobo amemkataa, si ndio? Yes. Na amemtishia kwamba anaweza akamfanyia ABC mbaya zaidi. Na hiko ndicho ambacho kinampatia nguvu Sonia ya kuweza kufanya chochote ambacho kwake anahisi kwa sasa ndicho kitakuwa faraja ya maisha yake. Lakini kuna upande wa pili ambao nafikiri Sonia ametarget, kwa sababu alienda kwa mganga kutafuta dawa ya kuweza kumharibia future Mdoli ya kuwa na Baba Karobo, na dawa ile kadunda ikampata Baba Karobo akawa kichaa, tena akaja kupona, si ndio? Yes. Sasa huyu mganga huenda akaja kutumika kama chanzo cha Sonia kutimiza haja zake kwa kumwambia, kwa sababu nimekupea na mimi nisaidie, nahitaji kumwangusha Mdoli. Na kibaya zaidi, akishatafuna atakuja kuambiwa na mganga kwamba Mdoli hagusiki, ana nguvu za ajabu. Kwa hiyo target nyingine alionayo ni Mdoli, amini ni Sonia kumtumia amini mganga ili kuweza kumteketeza Mdoli, na hili halitawezekana kamwe. Nafikiri mpaka hapo umepata hizo concept ambazo zimekukaa kwa head. Zingatia sana. Na katika yote kuna mambo karibia tuseme mawili nataka niyazungumzie hapa. Cha kwanza ni madhara ambayo Kizibo anaweza kuyapata kama kweli hiyo mimba ikawa imetoka. Na nataka nizungumzie kwenye jamii, hasa kwa wasichana na wanawake ambao huwa wanapenda kufanya hizi tabia za abortion, yani kutoa mimba au wana madhanio ya kutoa mimba. Cha kwanza, unaweza ukafa. Hii ni possible, utatoka na damu nyingi sana na hatimaye ukafa. Cha pili, unaweza ukapoteza kizazi, yani mimba inaweza kuchomoka na kizazi, mwisho wa siku usizae tena. Lakini cha tatu, unaweza ukasumbuliwa na magonjwa ya maambukizi katika njia ya uzazi, tunaita kwa lugha ya daktari ni pelvic infection disease. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana. Ukijifungua mtoto, hata kama ulipata mimba kwa bahati mbaya, mtoto Mungu amemweka kwa sababu. Kwa hiyo usiue kiumbe ambacho hakina hatia. Yes, unaweza ukafokewa na wazazi, lakini protect huyo mtoto, huenda akaja kuwa rais, waziri mkuu, mbunge, diwani and so far, si ndio? Kwa hiyo tunapotazama hatuangalii tu, bali kuna kujifunza katika saidi ya pili. Na jambo jingine, huzuni ambayo imepatikana katika upande wa familia ya kina Remi ni huzuni ambayo imekatisha baadhi ya ndoto nyingi ambazo Patronize na kundi lake walikuwa nazo. Even Remi alitamani sana kumwomba msamaha, lakini imekuwa changamoto, ni machozi ambayo yametokea. Sasa wakulaumiwa ni nani kati ya Remi na Karo? Hebu tupeane update hapa. Yes, mtu pekee ambaye anapaswa kulaumiwa kwamba yeye ndiyo chanzo cha kifo cha Rahasa ni Karo au Remi, tuambizane. Lakini kuna jambo la mwisho. Nimependa maisha ambayo Baba Karobo anaishi na Mdoli. Even combination yake na watoto. Hii ni nzuri. Watoto wamefurahi kuona mama anawapenda. Yaani kuna maisha fulani mazuri ambayo tunatakiwa kujifunza kwenye jamii. Inaweza ikawa ni source ya kutatua baadhi ya matatizo mengi ambayo yanatokea kwenye jamii. Niwape pole wote ambao mmehuzunika baada ya kuambiwa Rahasa is dead. Haya ndiyo maisha na ndicho kitu ambacho huwa kinatokea kwenye baadhi ya series ili mambo yakae smart. Labda kama Rahasa atawaonea huruma na kurudi kama mzimu. Binafsi sina mengi sana ya kuzungumza. Nimehuzunika sana siku ya leo na nina majonzi kwa kumpoteza Rahasa. Yes, tulimpenda lakini series imempenda zaidi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.